Shalom, shalom. Ni mimi ndugu yako, rafiki yako Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania. Ni majira mengine Mungu ametupa tena. Natamani niweze kusema na wewe neno moja la kukutia moyo, neno la kukujenga katika nafasi hii tulionayo siku za mwisho. Unajua ya kwamba tuko kwenye nyakati za siku za mwisho? Je, unafahamu ya kwamba majira ya kurudi kwa Yesu yamekaribia? Inawezekana hujawahi kujua hilo, lakini napenda nikwambie ya kwamba kurudi kwake Masia Yesu kwa ajili ya unyakuo wa kanisa umekaribia mno, na hukumu ya mwisho inakaribia katika dunia. Inawezekana hujajua haya mambo yanavyoenenda, dunia inavyoenenda, lakini natamani nikukumbushe maneno machache. Unaweza ukafikiri kwamba haya mambo hayajulikani. Kwenye maandiko tumeshaandikiwa na yapo kwenye maandiko. Nataka nikusomee andiko fupi linalotoka katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari ule wa kwanza. Mtume Paulo anasema hivi kwa Wathesalonike, na hili neno litakusaidia sana kwa sababu hutakaa ukiogopa tena, hutakaa ukifikiri itakuwaje. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Na Mungu ametupa kujua haya, Mungu ametupa kuyafahamu, na mimi nataka uyajue, na mimi nataka uyafahamu kwamba majira tunaishi ni majira ya aina gani. Moja, tuangalie katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, inasema hivi: lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie. Anaendelea, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Yaja kama vile mwizi ajavyo usiku. Maana wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjavyo mwanamke mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Anaendelea, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Anasema mtume hapa, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Anaendelea, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Sisi si wa usiku wala wa giza. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu tunaweza tukakaa na tukajua tunaishi nyakati gani, tukajua tuko kwenye kipindi kipi cha nyakati, tukafahamu majira ya kurudi kwa Yesu, tukafahamu ajavyo katika siku hizi, anakuja na dalili gani zinazomleta, ishara gani zinazomleta, mambo gani yanayomleta. Natamani haya mambo niende kukufundisha kila siku, nizungumze nawe kila nyakati. Anaongea Nabii Daniel katika kitabu cha Danieli 12. Danieli 12 anasema hivi, nataka na wewe uelewe haya mambo. Usipoyaelewa utasema nani ajuaye siku wala saa? Kwa sababu Yesu atakuja usiku, atakuja watu wamelala, atakuja watu hawajui. Anakuja kama mwivi. Ni kweli anakuja kama mwivi, lakini maandiko yanasema anakuja kama mwivi kwa wale waliolala. Sisi si wa usiku, sisi ni wa mchana, sisi sio wa giza. Daniel 12 anasema hivi, nataka nikusaidie kidogo uone haya mambo yalivyokaa vizuri. Mungu ametupa kuyajua, na mimi nataka na wewe uyajue. 12 mstari wa 8 anasema hivi. Anasema, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Anaendelea, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na watasafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali hao walio na hekima ndio watakaoelewa. Daniel anaambiwa kabisa watu wataendelea kutenda mabaya na watu wabaya hawataelewa, lakini wale wenye hekima wao wataelewa. Tuko kwenye nyakati ambazo tunahitaji kupata wenye hekima, watufundishe, watusaidie tuyaone haya mambo. Mambo yanaendelea leo duniani, yanayofanyika leo katika nchi za Afrika, yanayotendeka Amerika, yanayotendeka Mashariki ya Kati, yanayofanyika Israel, yanayofanyika ulimwenguni. Jua ishara hizi. Natamani fuatilia YouTube channel yangu, sikiliza yale ninayofundisha kule, yatakusaidia. Alafu subscribe, alafu share na mtu mwingine, mtupie mwingine naye ajue haya, ayafahamu haya. Tuko katika YouTube channel Abshalom, au unaweza ukaangalia Beit Abraham, kisha utakuta namba yangu ya simu pia pale. Jiunganishe na sisi, fuatilia mambo haya, sema na sisi ukiwa na maswali, hata ukiwa na sadaka yako unaweza ukatushirikisha pia, tukafurahi pamoja na wewe. Shalom, shalom.
Ni mimi ni rafiki yako wa nyumba ya Abraham, Abshalom. Mungu akubariki. Yesu yuko karibu. Amka usingizini. Amen.